Wakizungumza mara baada ya mkurugenzi mpya kukabidhi ofisi na kuanza kazi rasmi, baadhi ya viongozi wa kampuni ya The Guardian Limited wamesema kuteuliwa kwa Bwana Richard Mgamba kuwa mkurugenzi mtendaji wa The Guardian itasababisha kampuni hiyo kuendelea kufanya vizuri zaidi kutokana na uwezo mkubwa wa mkurugenzi huyo kwenye tasnia hiyo.
Kwa hiyo tunatarajia kushirikiana naye ili kazi yetu iweze kwenda vizuri zaidi. Lakini jukumu kubwa ni la wafanyakazi wote, sio la mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi kuleta mabadiliko.
Cha msingi zaidi ni kwamba main business ya kampuni yetu ni kuuza habari, na Mr. Mgamba amekuwa kwenye idara ya habari kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo we are very optimistic kwamba ataweza kuleta mabadiliko makubwa tukishirikiana naye katika kutengeneza strategic plans na kuweza pia kureview goals za kampuni hii na kuweza kuangalia sasa hivi tumesimama wapi na tunataka kwenda wapi.
Baadhi ya wafanyakazi wa kampuni ya The Guardian Limited wamepokea kwa mikono miwili uteuzi wa mkurugenzi Richard Mgamba, huku akisema kutokana na uwezo mkubwa wa Bwana Mgamba, mabadiliko ya kampuni yao yatakuwa makubwa katika tasnia ya habari hapa nchini.
Mabadiliko yataonekana makubwa sana kwa sababu Richard Mgamba ni mwandishi aliyebobea, ni mwandishi aliyefanya kazi kubwa sana hapa nchini. Hakuna mtu ni kama tuseme ni mwandishi mwandamizi nchini Tanzania. Ameshinda tuzo mbalimbali za kimataifa, za kitaifa na kimataifa. Dunia inamfahamu na anajua changamoto zilizoko kwenye media house.
Richard Mgamba tunamfahamu, alishawahi kuwa editor wa Sunday Guardian, ni mchapakazi, ni mwandishi mzuri na ni mtu mzoefu kweli, ni mchapakazi.
Uteuzi wa Bwana Mgamba umefanywa na mwenyekiti wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi baada ya aliyewahi kuwa mkurugenzi wa kampuni hiyo Bwana Kiondo Mshana kustafu mwishoni mwa mwaka jana 2014, ambapo mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 Joyce Mwavile amekaimu nafasi hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2015 kabla ya kuteuliwa kwa mkurugenzi mpya Richard Mgamba anayeanza rasmi kazi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Hela, ITV.